Profesa Andrew Mbwambo ni naibu makamu mkuu wa chuo kikuu cha Iringa. Tumekuja pamoja na vijana wetu katika mkutano huo kwa sababu mkutano unahusikana na ubunifu, innovation, ubunifu na chuo chetu ni moja kati ya vyuo ambavyo vina kitu kinaitwa kwa mfano kule tuna kitu kinaitwa Kiota Hub. Na hub manake ni mahali ambapo panapikwa mawazo, mawazo yanachakatwa mpaka yanakuwa solid, alafu yanafanywa biashara fulani au ubunifu fulani. Kwa hivyo pale sisi hapa tumekuja kushiriki katika maonyesho kwa sababu ni maonyesho yanahusikana na ubunifu yakiongozwa na COSTECH.
Kwa majina naitwa Angel Ezekiel, ninafanya kazi Chuo Kikuu cha Iringa, pia ni hub manager Kiota Hub. Katika Chuo Kikuu cha Iringa kitu ambacho ni cha ubunifu ni namna ambavyo tunatoa elimu. Tumeweza ku-incorporate elimu ya vitendo kwenye kila kitivo na tuna special program ambayo kwa Tanzania nzima na East Africa ipo chuoni kwetu tu, inaitwa Bachelor for Applied Marketing and Entrepreneurship, ambayo wanafunzi wanajifunza kwa kuanzisha biashara. Na pia ili kuongezea zaidi chachu ya maendeleo na ubunifu, chuoni kwetu tuna Innovation Hub ambayo inaitwa Kiota Hub, ambayo together ina bind everything na kufanya mazingira pale chuoni yawe ya kibunifu zaidi.
Sawa, kwa majina naitwa Jumanne Mtambalike, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Sahara Ventures, na leo tuko hapa kwenye maonyesho haya ya 8 ya sayansi, teknolojia na ubunifu ambayo yameandaliwa na Tume ya Taifa ya Sayansi ya Teknolojia Tanzania. Lengo kubwa sisi kama Sahara Ventures kushiriki, kwanza ili kongamano linakutanisha wadau mbalimbali wa sayansi na teknolojia, na sisi wenyewe ni wadau wa sayansi na teknolojia. Lakini vile vile kwenye hili kongamano leo tumeleta vijana ambao wamefadhiliwa na ubalozi wa Ufaransa kwenye mradi ambao unaitwa Innovacity kwa ajili ya kuonyesha bunifu zao, lakini vile vile tupo kwa ajili ya kuandaa na kutengeneza mazingira ya mjadala ambao utakuwa unazungumzia ni kwa namna gani vyuo Tanzania vitaweza kuadapti masuala ya ubunifu pamoja na teknolojia kama mifumo ya ufundishaji.
Vijana wengi.
Na vijana hao ndio leo wako hapa wamekuja kuonyesha ya hizo bunifu zao. Hizo bana unazoona nyuma huko zote ni biashara za vijana ambao wameshiriki kwenye mradi wa Innovacity, na mchana huu watakuwa na present hizo idea na biashara zao. Mwamko ni mkubwa kwa sababu tulivyoanza miaka 2016 huko, mwamko wa masuala ya ubunifu na teknolojia ukuwa mkubwa kama sasa hivi. Sasa hivi vijana ni wengi na vijana wengi wana mawazo mazuri, na ndio maana serikali inafanya jitihada ya kuandaa makongamano kama haya kwa kushirikiana na wadau kama sisi kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kusupport vijana wengi zaidi kwenye masuala ya ubunifu na teknolojia na ujasiriamali.
Habari za sasa hizi. Kwa majina naitwa Tito Suzuguye, ni mwanafunzi kutoka chuo cha Sokoine University of Agriculture Morogoro. Mimi ni mnufaika wa Innovacity Project ambayo iko coordinated na Sahara Ventures kwa kusaidiana na ubalozi wa Ufaransa. Nimefaidika kupitia hii project kwa kupitia mradi ambao ulipita chuoni, na ninajihusisha na uzalishaji wa mbolea kwa kutumia bakteria ambayo inafahamika kama biofertilizer.
Mpaka sasa kwa upande wangu nipo kwenye startup na naelekea katika kutengeneza prototype ambayo itakuwa kama product kwa ajili ya kusaidia katika uzalishaji na kurudisha zile nutrients ambazo zimekuwa lost within the soil, kwa sababu hao bakteria wao wanachokisaidia ni kusaidia kwamba zile nutrients ambazo mmea unashindwa kuzichukua vizuri kutoka kwenye udongo, basi wao wanazileta karibu na mmea unaweza kuzitumia kwa ajili ya kukua na kuendelea katika production. Kwa hiyo ninapenda sana kushukuru Sahara Ventures, lakini pia Embassy ya France kwa ajili ya kutusaidia katika huu mradi ambao umeweza kukuza startup zetu kwenda katika business idea na entrepreneurship.
Kwa majina naitwa Profesa Anthony Mshandete, ni naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia taaluma, utafiti na ubunifu kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela cha Sayansi na Teknolojia ambacho kiko jijini Arusha. Labda niongee kidogo kuhusiana na ubunifu. Ubunifu tunaweza tukasema ni injini ya kuibua vipaji, ni injini ya kuibua namna ya kufanya vitu tofauti na kama tulivyozoea. Ni injini ambayo inaweza ikasukuma uchumi kwa sababu unakuwa na vitu ambavyo watu wengine hawajawahi kuvifanya, lakini wewe unaanza kuvifanya, na vile vile ni injini ya kuweza kuleta tija. Sasa kwenye mradi ule wa university ambao sisi chuo kikuu chetu cha Nelson Mandela ni mshirika kwetu sisi, tumechukua kama ni fursa kubwa kwa sababu tulipata nafasi ya kwenda kule Ufaransa na tukatembelea taasisi mbalimbali. Kwetu sisi imekuwa kama ni kama chachu tuseme. Ni chachu kwa sababu tumeona jinsi ambavyo tunavyoweza kuziangalia tafiti zetu kuweza kuzigeuza zikawa bidhaa au zikawa huduma kwa ajili ya kuzalisha kipato. Na vile vile mradi wa university umeweza kutusaidia kuweza kupata washirika ambao tunaweza kwenda kwao kujifunza. Kwa hiyo kuna timu ya wanafunzi na wakufunzi watakwenda kule Ufaransa na wenyewe waende kujifunza wakaone jinsi ambavyo wenzetu wanafanya mambo ya ubunifu. Na kwa upande mwingine vile vile mradi wa university kwa upande wetu kama Nelson Mandela umeweza kutusaidia kuangalia jinsi gani ya kuweza kuongeza thamani kwenye takataka zinazotokana na korosho. Kwenye ile ziara tulivyoenda, tulienda kwenye maabara moja ambao wanachakata zile takataka zinazotokana na kubangua korosho. Wanatoa kule kemikali za kijani ambazo zinatumika kwenye viwanda vya nguo, vinatumika kwenye viwanda vya sabuni, vinatumika kwenye viwanda vya kutengeneza vilainishi. Sasa wale sisi tutaanzisha mahusiano nao kwa sababu sisi Tanzania tunazalisha korosho, tunabangua, lakini yale maganda tunayatupa ni kama takataka. Lakini wao tulivyoangalia sisi ile thamani ya yale maganda ya korosho baada ya kubangua yana hela nyingi kuliko hata ile korosho yenyewe. Kwa hiyo sisi tuko kwenye mchakato kuanzisha mahusiano nao, kwa sababu tayari sisi kule chuoni tunazalisha juisi ya mabibo, tunazalisha waini ya mabibo, tunazalisha cashew nut butter, ni ile kama siagi ya korosho. Kwa hiyo sisi kwa ujumla mradi wa university umeweza kutupa washirika ambao ni wa kimkakati ambao sisi kama chuo kikuu tunaona watatufaa.